Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu, tunawapenda, lakini ninafahamu wakati huu wa kampeni yako mengi yatazungumzwa. Nimesikia kwamba kuna wenzetu wengine wanazungumza wanataka kuyagawa majimbo, kwamba watakapopata urais Tanzania wataigawa vipande vipande. Niliposikia hiki kitu nilishangaa sana. Nchi hii imejengwa kwa nguvu kubwa na baba wa taifa, mwanzilishi wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyohangaika na wazee wetu ambao wengine wako hapa, tukapata uhuru. Tulipopata uhuru tukawekwa wote wa Tanzania kama taifa moja, dini zote, makabila yote, maeneo yote, kwamba hili ni taifa la Tanzania, na tukaungana na wenzetu wa Zanzibar, Tanzania ikazaliwa. Maana yake umoja ni nguvu. Unapomsikia mtu anasimama hadharani bila hata kumwogopa Mungu kwamba Tanzania yeye akipata madaraka anaigawanya gawanya vipande viwe majimbo kule, ndugu zangu, ninawaomba hawa muwafundishe kwa kuwanyima kula. Wanakotupeleka si huko. Nawatolea mfano, tumejenga barabara ya kutoka hapa Itigi kwenda Chaya kilomita 89, tulitumia bilioni 103. Tumejenga kutoka Chaya mpaka Nyaua kilomita 85, tumetumia bilioni 117. Ukizijumulisha zote ni bilioni 200 na kitu. Bado hujaweka vituo vya afya, bado hujaweka umeme, bado hujaweka na elimu tunatoa bure kwa Watanzania wote, hawalipi kwa halo watoto wetu. Sasa tukigawanya maeneo ya majimbo, hii barabara Itigi mungeijenga? Mungepata wapi pesa za kujenga hiyo? Unapotengeneza majimbo ya kiutawala, maana yake mtawala wa pale kwanza lazima utafute kabila la hapo. Hapa mimi najua kuna makabila mengi. Wanyiramba wako hapa, wakina Mbwane Biiza wako hapa, wale wa kusalimiana habarichi Wanyaturu wako hapa, Wagogo wa kusema mbukweni mbukwa wasinduka wera ukuliachi wako hapa, Wasukuma wakina Mwatera Mlemo lako iko kayamola wapo, makabila yote. Utakapotengeneza majimbo utachagua kabila gani litawale pale. Lakini hebu tuangalie sisi tunapotaka kujenga barabara, kwa mfano hii fedha tumetoa za Watanzania wote. Dar es Salaam wamechangia, Iringa wamechangia, Mwanza wamechangia, Kilimanjaro wamechangia, kila mahali. Hata hii barabara tutakayoijenga ya Mkiwa kwenda Itigi mpaka kule Ruangwa watachangia Watanzania wote. Huo ndio umoja. Ukisema jimbo moja ndio lijitegemee kila kitu, tutafika? Tunairudisha nyuma Tanzania na tunaleta mambo ya ukabila na umajimbo. Naomba mkatae umajimbo na ukabila, umepitwa na wakati. Itigi oye! Itigi oye! Ukishatenga hivyo, maana yake yale majimbo yatakayokuwa maskini yatakuwa maskini ya kutupwa, kwa sababu kuna maeneo mengine yatakuwa majimbo labda yana machimbo ya dhahabu, mengine yana mbuga za wanyama, watalii wanakuja kule wanaleta dola. Kuna jimbo lingine labda itakuwa la Dar es Salaam ambapo fedha zote za TRA zinakusanywa pale, wana bandari na mali zote zinaingilia pale, huku wengine wa Itigi.
Fwa. Itigi oye! Kwa hiyo kataeni, kataeni masuala ya majimbo yanayotaka kuletwa. Wakoloni walipotaka kuitawala dunia waliigawa kwenye majimbo hivyo, wakatengeneza nchi, wakatengeneza mipaka. Sasa kama wamefundishwa hawa walio na sera ya kuja kutugawa, naomba kataeni. Na njia ya kukataa ni tarehe 28 mwezi wa 10 asubuhi, muwafagie nje, wajifunze kwamba Tanzania sio wa kufaniziwa majaribio. Itigi oye! Nilisoma tena kwenye ilani yao, ilani yetu hii hapa ya CCM ina kurasa 303. Katika ilani yao nafikiri ukurasa wa 84 au 85, sikumbuki vizuri, sikushika hata kurasa, lakini wanazungumza kwamba wakishapata madaraka madini yetu watayaweka rahani. Wanatumia neno kwamba wanatumia neno gani? Watayaweka dhamana. Maana yake madini haya atatafutwa mtu wa kutoka nje, anakabidhiwa madini yote, anaanza kuchimba, ati ni dhamana ya wao kuendesha nchi. Kasomeni kwenye ilani yao. Kama wapo viongozi wa ilani hiyo hapa, nendeni mkasome. Wameula wachuya eh? Itigi oye! Wewe uchukue madini yote ukabidhi watu fulani, ndiyo dhamana, ati ndiyo dhamana ya kuongoza nchi, ati ndiyo dhamana ambayo wataitumia kutengeneza ijui barabara. Tunaingia kwenye utumwa. Sisi tunazungumza hapa, mali yote itakayokuwa inakusanywa kama ni ya madini ni ya Watanzania wote. Tutauza kwa bei ya wakati huo, na ndiyo maana tuliwabana hata wale wengine mpaka wakaingia kwenye mazungumzo kwamba faida tunagawana nusu kwa nusu. Tumeruhusu hata watu wa kawaida wakachimbe dhahabu yao, na ndiyo maana tumefungua maduka Tanzania nzima ya dhahabu. Ndiyo maana Tanzanite tukaizungushia ukuta. Ndiyo maana wakina Laizer wamekuwa mabilionea wa Tanzania wa kawaida. Hilo ndio lengo letu na hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka. Njia ya kushinda haya yanayopangwa kwa ajili ya nchi yetu, kuwekewa dhamana. Wataweka dhamana ya madini, kesho yake wataweka dhamana ya wanyama wetu na mbuga zetu, siku itakapofika wataweka dhamana hata ya wake zetu. Itigi oye! Itigi oye! Tunaingia kwenye utumwa wa aina nyingine. Ndugu zangu wa Itigi, nawaambia kwa dhati, simamieni imara. Sisi ni taifa huru, ni taifa la Tanzania, limeachwa na muasisi maarufu duniani, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alitawala muda wake akamaliza, akamwachia Mwinyi. Mwinyi akatawala miaka yake 10 kwa utulivu na kwa amani, akamwachia Mzee Mkapa, Mungu amweke mahali pema peponi, akatawala miaka yake 10, akamwachia Mzee Kikwete. Ametawala kwa amani, hakuna vita, hakuna nini. Baadaye na mimi nikaachiwa mtoto wenu, nimefanya miaka 5 tu, ati wanataka niondoke hata nisimalizie miaka 10. Jamani, Itigi oye! Wanataka wanikatishe kabla sijamaliza barabara ya Itigi Ruangwa. Itigi oye! Wangapi mnataka niwe rais tena? Ya Itigi safi!
Itigi safi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.